Kuja kutembelea wafungwa na mahabusu, lakini kikubwa kilichokuwa kimetuleta ni kwa ajili ya kuleta zawadi kwa ajili ya Christmas na mwaka mpya, lakini pia tulikuwa tumeleta mahitaji ya msingi kama magodoro na mablanketi. Lakini pia ilikuwa ni busara tumeongea na wafungwa kwa maana ya kuwasikiliza, lakini pia kwa maana ya kutoa ufafanuzi wa mambo mbalimbali yaliyojitokeza. Lakini tumeweza kubaini changamoto nyingi. Changamoto kubwa ambayo tumeiona ni changamoto ya msongamano ambayo umeieleza pale, lakini pia changamoto ya uniform ambayo tumeiona kwa maana ya moja kwa moja, lakini pia iko hoja ya uendeshaji wa mahakama mtandao ambayo imeelezwa na wasimamizi wa gereza hili. Kwa hiyo ni changamoto ambazo sisi kama serikali tunatakiwa tuzifanyie kazi ili kusudi kama ni utoaji wa haki uweze kutolewa kwa haraka, lakini pia kama ni haki za wafungwa na nafuu kwa maana ya maisha ya ndani ya gereza iweze kupatikana. Lakini pia nitumie nafasi hii kutoa shukrani nyingi sana kwa wale wachache ambao wamechangia. Na kama tulivyosema, tumeona mkuu wa gereza amechangia kiasi fulani kwa maana ujenzi wa unaoendelea hapa, amechangia mifuko mitatu. Tumeona mkuu wa JKT imetoa mablanketi 30. Tumeona ofisi ya mkuu wa wilaya imetoa, mkurugenzi amechangia magodoro, lakini mkuu wa hazina ndogo naye amechangia, TANESCO amechangia, RUWASA, watu wa TANROADS. Kwa hiyo kwa wengi ambao wamechangia, na mchango huu sio kwa maana kwamba wao walikuwa na kikubwa sana, hapana. Kwa maana mchango ni kwamba wamekuwa na moyo wa kutoa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwaomba na wengine waweze kuchangia. Ni watu ambao wanahitaji kusaidiwa, ni watu ambao yawezekana mazingira waliopo hawawezi kuzalisha. Kwa hiyo bila kuwasaidia, leo hii tunaona mkuu wa gereza anasema magodoro yaliyopo ni haya tuliyoleta leo, magodoro 11, vingine vipande vipande, lakini leo ameamka na watu 324. Kwa hiyo ukiangalia uhitaji wa magodoro ni mkubwa sana. Kwa hiyo niwaombe sana wadau mbalimbali, mtu mmoja mmoja, taasisi, jumuiya mbalimbali ziweze kuchangia kwa maana ya kuboresha maisha ndani ya gereza.
Shukuru sana mkuu wa wilaya kwa ufafanuzi aliotoa. Changamoto tulionayo magodoro, tuna changamoto kubwa za magodoro. Kwa hiyo magodoro tunayoyatumia hivi sasa mengi ni kwa ajili ya wadau, taasisi, ni kama hivi Mheshimiwa mkuu wa wilaya alivyokuja kutoa msaada. Sasa ni machache, kwa hata kukaa yanapoingizwa kwenye matumizi hayawezi kudumu kwa muda mrefu, yanaisha mara moja kwa sababu idadi kubwa ya watu na wengine wanakosa magodoro. Safiri gereza kama gereza Mbozi, kama tulivyosema idadi ya wafungwa na mahabusu wako 324, lakini haina gari ya utawala kwa ajili ya kuendesha shughuli za gereza, haina gari kwa ajili ya kubeba kuni ambazo ni matumizi makubwa sana ya gereza, ni maharage, unga na kuni, lakini ukuta gari hatuna, gari ya utawala hatuna, mafuta ya kuwapeleka watu mahakamani hatuna, na gari ya kuwapeleka watu mahakamani hatuna. Mahakama mtandao kama tunavyosema sasa hivi ulimwengu wa sayansi na teknolojia, kwa mahakama mtandao ni kwamba mheshimiwa hakimu anaweza akaendesha kesi akiwa kule mahakamani, lakini wakati huo mfungwa au mahabusu yuko gerezani. Kwa hiyo inarahisisha yani uharaka wa uendeshaji wa kesi na upunguzaji wa gharama za usafiri kama mafuta au nauli tunazotoa hivi sasa kuwapeleka watu magerezani na mahakamani. Kwa kukiwa na mahakama mtandao na sehemu maalum ya kuongelea, inaweza upatikanaji wa zile haki kaenda kwa haraka, na hivyo msongamano ukapungua kwa sababu maamuzi yanaweza kufanyika.